Haya, wewe si unajifanya kwamba mganga Manyonyo, mimi ndio Dafu Mbata, nimefika, njoo tupambane.
Nimekuja sasa, unasemaje?
Ulijifanya umeniweza. Kula chuma. Unanifahamu vizuri. Nakuuliza, unanifahamu vizuri?
Nakujua ndo maana nikakuangalia.
Wewe ni wa kwetu. Wewe ni wa kwetu sisi. Lakini si kosa lako. Kosa ni la mama yako. Aliyekuruhusu uoe bila idhini yetu nani? Nakuuliza wewe.
Hayo mambo yenu nyie na mama yangu mimi hayanihusu. Alafu nakwambia tena, sitaki mnisumbue.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Wewe ni mtoto mdogo sana. Sikiliza nikwambie. Mama yako ndiye aliyekula mimi. Huruhusiwi kuoa mpaka ukae kwenye kiti chetu. Sasa nitakuonyesha kitu. Ikishindikana kwako, basi kwa mama yako.
Mume wangu jamani. Unanishangaza sasa hivi wewe.
Naam,
Nakusikia tangu nipo jikoni unaongea peke yako. Haya niambie shida ni nini?
na mawazo tu, mawazo ya kazi mke wangu.
Mawazo ya kazi jamani.
Sina hofu.
Usijali mume wangu. Kila kazi na changamoto yake. Na isitoshe nimekupikia chakula leo kile unachokipenda. Haya niambie, unakula kwanza au tutakula kwanza?
Mke wangu, nitakula kwanza alafu tutakula.
Ndio maana nakupenda jamani.
Sawa.
Haya. Mume wangu jamani.
Naam mke wangu.
Yaani umejiangalia kwenye kioo muda mrefu, ulikuwa unaangalia nini?
Nilikuwa najiangalia ndevu zangu, baadaye nikitoka hapa niende kazichonge.
Na zimekuwa mume wangu jamani. Sasa nimekuandalia maji, inabidi ukaoge. Tena nimekuwekea iliki, nimekuwekea mdalasini kama unavyonijua. Ukishamaliza kuoga, ukachonge hizi ndevu zako hizi.
Sawa mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Na wewe jamani, nisaidie basi. Haya, fanya haraka huko. Wako uchelewe.
Shikamoo mama.
Kwani mama kuna matatizo?
Kuna shida mwanangu. Kila siku naongea neno moja unielewi mwanangu. Yule mke mimi simtaki. Nataka mwanangu niite bibi kama wenzangu wanavyoitwa mabibi. Mtoto wa aina gani mwanangu wewe Joani? Acha wewe mwanamke mwanangu Joani. Mwanamke sasa ujiza choo tu. Kula na ujiza choo tu mwanangu. Mwanamke hakufai mwanangu, limekaa tu tu tu, silitaki mwanangu. Yule mgumba mwanangu, anakuanzia muda wako. Au unaelewa ushinda kuelewa mwanangu? Nataka niitwe bibi mwanangu Joani. Nielewe kwa hilo mwanangu.
Mama, si unajua kama yule mkwe wako ana matatizo? Na kama watoto tutapata tu muda ukifika. Ondoa hofu.
Umri wangu unaenda. Nataka niitwe bibi mwanangu.
Sawa mama, nitalifanyia kazi hilo swala lako.
Nashukuru kwa hilo.
Shumita mke wangu, unalia nini?
Joani, mimi kosa langu nini? Eh? Nimesikia kila kitu.
Habari za mama, niachie mimi mume wako. Nakupenda sana mke wangu. Wewe kwangu ni muhimu kama maji. Usilie.
Bibi Kilimo, kwa nini utuelewi tunachozungumza? Wewe ndiye uliahidi mwenyewe na ukatoa sadaka kwa ajili ya mwanao kwamba asiweze kuoa kwa ajili ya kuweza kukamata kile kiti. Sasa umefanya kitu gani?
Naomba unipe muda. Naomba unipe muda niongee na mwanangu.
Katika watu unayetegemea baada ya mimi waje wakae ni wewe. Sasa kama wewe unakuwa unaleta ugumu, nani ataweza kutii maamuzi haya?
Nimekuelewa. Nipe muda, nazi aisha na jiwe. Yaani zidi kunivumilia. Hakuna litalo shindikana.
Kilimo, Kilimo, dafumbata.
Jioni mwanangu, kwa unataka kunielewa? Kumbuka kile kiti kwa faida yako wewe na mimi, na soe mwanamke pumbavu.
Mama, nakuheshimu. Angekuwa mtu mwingine ningekupiga makofi. Sihitaji mniingize kwenye mambo yenu. Sitaki mniingize kwenye mambo yenu.
Mtoto wa siku hizi.
Ah, ndugu wangu karibu.
Yaani shoga yangu, nimekaribia tu hapa kwako. Lakini shoga yangu nina majanga.
Hebu subiri kwanza, tulia kwanza nikakupe maji ndugu wangu. Upoze roho, alafu uendelee na story.
Aya shoga yangu. Haki ya Mungu. Huu mwaka huu.
Habari za kwako, nipe mpya.
Yaani shoga yangu pale nyumbani kila kukicha majanga. Kila kukicha afadhali ya jana. Mamangu mkwe kama unavyomjua mdomo lake. Nachambuliwa mimi. Navuliwa nguo mimi. Swala ni lile lile shoga yangu, nataka mjukuu. Kama unavyojua shoga yangu, mimi sina uwezo wa kubeba mimba.
Sasa hapa sikiza nikwambie ndugu. Kama mambo ya hospitali yameshindikana yote, tutafanya tiba mbadala.
Tiba mbadala.
Wewe unasemaje kwa hilo?
Sasa rafiki yangu, ina maana hakuna msaada wowote mpaka tuende kwa mganga? Haya, mimi na waganga wapi na wapi? Hata siku moja mimi sijawahi kwenda kwa mganga.
Kama wewe na mambo hayo wapi na wapi, niachie mimi. Mimi nitaenda kwa mganga, nitaenda kuchukua dawa, nitakupa wewe ukatumie. Cha msingi wewe nitakavyokuelekeza fatisha vile vile. Nadhani sijui umenielewa sijui. Acha ujinga. Wenzako walikuwa hivyo hivyo wengine. Unaniona mimi? Unaniona mimi? Yaani mafanikio yangu haya ni kwa ajili ya waganga. Kwa nini wewe usimwamini mganga?
Kwa hiyo shoga yangu, unataka kuniambia ina maana mafanikio yote haya uliyoyapata kwa waganga?
Kwa sababu yako huko kwa waganga. Kwa hiyo unapenda sana kukaa hivyo hivyo. Acha upole, acha ujinga.
Shoga yangu wewe. Ina maana hivi vitu vyote viwe kwa mganga.
Nitakufanyia tatizo hilo na lingine na utafanikiwa, utakuwa fresh. Kama unavyoona mimi.
Shoga yangu wewe sikuwezi.
Ndio hivyo. Wewe niamini mimi.
Haya.
Na utakuwa na maisha mazuri, mtoto utapata na maisha mazuri kama haya utakuwa nayo.